Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online na mdau wangu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii na kuletea moja ya penzi jipya hapa mjini ambalo halina siku hata nyingi, ni la hivi karibuni, ni la bwana Meja Kunta na Tunda bana. Kapo hiyo bana imekuwa ikizungumziwa na watu wengi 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 mbalimbali, wakisema wengine hawaendani, wengine wanaendana. Imekuweje? Imekuwa ghafla sana wawili hawa Make Tunda bana, tukumbuke ni mzazi mwenzake na Whozu, na hawajaachana wana siku nyingi sana, lakini kapo hii imekuwa kasi sana bana. Lakini moja ya watu ambao wamekuja kulizungumzia kapo hilo ni bwana J Juma Lokole, amekuja akaweka caption, aliweka picha, aliweka video ya wawili hawa ambaye ni Tunda na Meja na kuandika caption ambayo watu wengi wamekuja wakacheka kwa jinsi alivyoiandika caption hiyo bana.
J Mbea huyu alikuja akasema ya kwamba vitu vilivyogoma kwenda mjini kabisa ni hili penzi la bwana na bibi Masumbuko. Bwana na bibi Masumbuko bana. Eti bwana na bibi Masumbuko bana, ndo kitu ambacho kimekataa kwenda mjini. Lakini na sisi tukasema hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo bana ya Meja Kunta na Tunda, alafu tuje tusome komenti za wadau bana. Unaona Meja Kunta bana, na hii hapa video yao, alafu na sisi tukirejea tunasoma komenti za wadau.
Mgonjwa.
Sauti imekauka. Iona. Alafu kila mtu anapozidi kwenda ndio inazidi kukauka sauti.
Mgonjwa anakunywa pombe kali.
Baada ya kutazama video hii hapo ya Meja Kunta bana, wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kaanza kwa emoji za kulia, sema dada anakitembeza huyu, nadhani sasa hivi ni kama pango kabisa. Eti dada bana anakitembeza. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba toka lini penzi la mwimba singeli likatamba ushuani? Akaweka emoji za kulia. Toka lini penzi la mwimba singeli likatamba ushuani? Lakini huyu hapa eti bibi Masumbuko nimecheka sana. Alianza kwa emoji za kucheka, afa akasema kwamba eti bibi Masumbuko nimecheka sana, lakini sipendi hii kapo. Lakini dada anatumika kama you fresh da. Dada anatumika kama you fresh. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Masumbuko kweli fiti utaja. Lakini huyu hapa eti Masumbuko. Lakini nasema hivi mbwa nyie hamuendani, nasema hivi mbwa nyie hamuendani. Lakini huyu hapa acha Kunta ajirie bana, acheni Kunta ajirie. Lakini Tunda anavyogawa kei yake imetanuka kama pango la Mboneni Tanga bana. Lakini huyu hapa kweli mapenzi upofu kabisa ka. Lakini mapenzi upofu. Lakini huyu hapa haya, huyu anajidhalilisha tu kama halijazaa, sijui kama kweli anajielewa huyu. Lakini huyu hapa nimecheka sana aisee, eti bwana Masumbuko, akaweka emoji za kucheka. Lakini Masumbuko kwa nini lakini? Masumbuko kwa nini lakini? Lakini Masumbuko bana, eti bwana na bibi Masumbuko. Pia na mafuriko. Lakini Tunda ana tabia, anatia ahaya. Tunda anatia haya. Lakini Meja ana, lakini huyu hapa du Masumbuko tena. Lakini huyu hapa kwa kweli. Lakini huyu hapa Juma una nini lakini mbona wataka nipaliwe na usiku huu lakini Mungu una laana yangu bana. Mungu una laana yake, lakini uko sahihi. Lakini huyu hapa kweli Refresh alikuwa anapata ligugumizi bana, lakini kwa nini Masumbuko sasa? Lakini Juma Masumbuko tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba napenda kushabikia vizazi vya huyu, napenda kushabikia vizazi vya huyu. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji ya kulia, lakini anasema sababu ime explain hiyo bana. Lakini huyu hapa dada anajishusha huyu jamani, lakini pole. Lakini huyu hapa mbona Masumbuko? Lakini huyu hapa mbona hivi kapo ni sijaelewa, mbona hii kapo sijaielewa. Lakini huyu hapa Wanapendana inatosha kwao. Wanapendana inatosha kwao bana. Mpenzi msikilizaji, weka komenti yako na wewe hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.